Mzee Kadege Chauya, upo vizuri?
Nashukuru Mungu.
Bwana, tumeona jana mmetambulisha ramani ya uwanja wenu ambao unaenda kujengwa. Lakini kabla tujazungumza, unamjua Alex NGEREZA?
Ah, yule namfahamu.
Bwana ameibuka tena na ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Acha nikusomee kile ambacho amekiandika. Amesema hivi: mfumo waliotumia Young Africans kukubaliana na GSM kumiliki uwanja kwa kuwa na asilimia 50 kwa 50, hati miliki ya GSM kama ujenzi kuwa na asilimia 50 yeye na 50 wao, hauko sawa. Yani duniani kote zunguka, Dunia nzima hakuna, kwa sababu Yanga walitakiwa kukubaliana na GSM kuwa ajenge uwanja umiliki kwa miaka fulani huku ukiwa na brand ya GSM, alafu baada ya hiyo miaka kuisha mkataba uwe umeisha pia na uwanja uwe na umiliki kwa asilimia 100 wa Young Africans, ili kama GSM atapenda kuingia mkataba nao tena, brand yao Young Africans itakuwa imekuwa na baadaye pia hatoingia na kiasi cha pesa ambacho ameingia sasa hivi.
Dunia nzima hamna.
Kwa maana kama atajenga uwanja kwa bilioni 50 ndani ya miaka 100, ikipita miaka 100 akija tena kurenew, maana hela itaongezeka.
Ndio.
Na hiyo ipo duniani kote katika viwanja, kiwanja kama Spotify, Camp Nou Barcelona, Emirates wa Arsenal, Etihad wa Manchester City. Sasa Yanga wao wameingia mkataba na GSM wa milele, ina maana vizazi kwa vizazi vya GSM vitafaidika na uwanja huo. Kwa maana Yanga mnaenda kutapeliwa na GSM. Huyo ndo mtu chuma, jitu lenye elimu zake, Alex NGEREZA.
Unajua mwenzetu huyo ni msomi, naweza tukasema yeye katika maono yake ameona hivi.
Ndio.
Lakini sasa sisi tulikuwa tuna uwanja wa mazoezi. Ile kaunda yenyewe ilishakufa. Umeona hapo?
Ndio.
Sisi sio kama hatukujua kama hapo tunaingia chaka, tulijua. Lakini kutokana hatuna sasa, inabidi tukubali matokeo. Sawa bwana. Wewe unafikiri katika Tanzania nzima Yanga yote maana hakuna msomi zaidi ya yeye tu?
Wapo.
Watu walishajua kabla ya yeye. Mpaka wanaingia mikataba, kuna wasomi, kuna wanasheria pale Yanga. Lakini kutokana uwanja hatuna, na tukizidi kusema tuweke masharti magumu kama anayesema yeye hayo, ina maana uwanja tutakuwa hatuna milele kwa milele.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana watu wakaamua kukubali matokeo hayo ya 50 kwa 50. Sawa bwana.
Ndio.
Sasa yeye kama anaona sisi tumeingizwa chaka au kama si hatujui, mwambie yeye atoe fedha kama anazo bilioni 800 atujengee kiwanja yeye, mkataba huu aingie yeye.
Uwanja ufike bilioni 800 mzee Kadege.
Nasemaje? Hata uwe bilioni 50, milioni 50. Yeye raia anayo? Hana. Kwa hiyo atuache sisi mradi tupate kiwanja, mambo yetu yaende kuwa super, kwa sababu uwanja unaojengwa nimekwambia hivi, ile nembo aliyoiona ile kwa nje, ule uwanja unafanana na uwanja wa Real Madrid ambao ni uwanja bora hapa barani Afrika. Gharama tiketi kama ni gharama kubwa. Kwa nini sipate 50 kwa 50 GSM sipate 50 kwa 50? Sasa sisi wenyewe kama wanachama, kama mashabiki tumekubali hiyo 50 kwa 50 na GSM.
Issue sio 50 kwa 50, issue milele.
Sawa, milele kwa milele. Kwa shida ni nini? Shida ni nini? Sisi tumekubali milele kwa milele.
Brand yenu itakuja kupanda baadaye.
Najua kwamba brand itapanda kila kitu. Wewe hakuna kitu kisichovunjika mkataba, hakuna. Ndoa yenyewe ya Kikristo mnafunga pale ndoa pale mkataba kwa miaka na miaka. Lakini mwanamke kama ataleta mambo ya ajabu au mwanaume kama ataleta mwanamke mambo ya ajabu, mapadri wanaingilia kati wanavunja huo mkataba.
Kwa nyie ndo Nyie ndo mmepanga kumtapeli GSM.
Baadaye lazima tutavunja mkataba tu. Yanga kubwa kuliko GSM.
Kwa nini sasa mvunje? Mnataka kumtapeli?
Sawa. Sio kama sasa hatuna akili.
Mnataka kumtapeli baba watu?
Sisi baadaye mkataba utapitiwa tena upya. Hakuna kitu ambacho akifanyiwa marekebisho. Sisi tuna akili.
Marekebisho ya nini? Mkataba milele.
Wewe unafikiri kwa milele hiyo wala kudanganya nani?
Mzee Kadege.
Kizazi kitakachokuja kitakubali. Sisi leo tumekubali, wazee tunakufa kesho kutwa hapa. Kizazi kitakachokuja nakuta mikataba kama hiyo, mwenyekiti mwingine, sijui katibu mwingine, wanafikiri atakubali? Lazima atakaa tena mezani kuangalia mikataba ilikuwaje, ina miaka mingapi, 50, 60, 70. Vunja mkataba, anaandika mkataba mpya hapo. Acha ajenge uwanja, usituharibie bwana. Ukimwacha GSM ashtuke, sisi tunakuja kwako tujenge kiwanja.
Nani NGEREZA?
NGEREZA, sisi tunakuja kwako bwana tujenge kiwanja. Najua uwezo wewe una.
Wewe umejuaje kwa uwezo?
Uwezo hana bwana, miaka mingapi? Miaka ipo kutoka miaka 35.
Ana matajiri Alex NGEREZA.
Eneo lile eka 9 pale lipo toka miaka hiyo, hakuna mtu alijitokeza pale. Kwa maneno tu ya uongo uongo. Maneno ya uongo Simba tutawajengea kesho, sisi tunanunulia gari, sisi tutafanyaje mambo hayo Simba. Yanga tunajenga uwanja wa kimataifa.
Baadaye Baadaye mtakuja kumkumbuka NGEREZA.
Usiharibie, mwacheni GSM ajenge kiwanja. Sisi tumekubali bwana. Baadaye huo mkataba sisi tunauvunja, huyo hajui.
NGEREZA.
Sisi ndo wananchi. Sisi ndo wananchi.
Huo wizi mzee Kadege.
Hamna mkataba moja kwa moja. Nimekwambia hata ndoa ya Kikristo inavunjika, takuja kwa mkataba huu wa viwanja.
Huo wizi mzee Kadege.
Hakuna cha wizi. Wewe mwache GSM kwanza ajenge. Kiwanja kama Mlimani City. Kwani Mlimani City pale sasa hivi kimejengwa pale kwa mkataba pale. Si mkataba unakwenda huo? Ndio hivyo.
Miaka 100 pale.
Sawa. Na hata uwanja, tena uwanja wote hata miaka 100 ifiki.
Tayari tutakaa chini, tutavunja mkataba huu. Tunaurekebisha. Hakuna jambo linashindikana, mwache GSM ajenge kiwanja.
Ndani ya miezi 20 uwanja unakuwa umekamilika tayari.
Uwanja ndani ya miezi 20 umekamilika na utakuwa uwanja bora kila kitu.
Na uhakika ramani
Mule ndani kutakuwa na msikiti, kanisa, ni kila kitu. Yaani ukiingia hata asubuhi ndio umeingia.
Msikiti wa nini? Kwa nje basi kuna msikiti mkubwa tu.
Na unajengwa mwingine ndani. Yaani ukiingia ndani ukishakata tiketi. Wewe umeingia kila kitu unakikuta ndani. Chakula, sijui nini nini. Yaani vitu vyote unavikuta ndani. Wale wenzetu wa mambo yetu utakuta ndani. Sisi watu wa kuswali tutaswali humo ndani.
Mambo gani haya?
Yaani ukiingia ndani kama upo nje tu. Huo uwanja unajengwa.
Hamchelewi ramani kuwa tofauti na uwanja.
GSM bwana bahatishi nimekwambia. Na GSM kakisema hivi, niko tayari hata kufilisika, lakini Yanga niwafanyie kitu kikubwa. Na ndio maana mimi niliwaambia jana pale. Mimi jana pale nilikuwepo. Nimewaambia wanachama Yanga na mashabiki kwamba uwanja ukishaisha tujenge bonge la sanamu la ajabu la GSM likae pale nje. Yaani ukitoka huku Mbagala ukifika pale kwanza unaanza kupambana na lile sanamu la GSM, alafu ndio unaingia ndani ya kiwanja. Jinsi tulivyokuwa tumefurahi sisi. Yule hana mambo ya magumashi. Unajua mtu kama anataka kufanya kitu cha ukweli, utamuona usoni mpaka tumboni, unaona kwamba huyu ni mkweli. GSM hana tamaa.
Mmefurahi kabla hata kitu kukamilika.
Tuna uhakika naye. Kwa sababu kila leo tuambie alikamilisha. Kwani viwanja watu wangapi wametuahidi mpaka leo hamna kiwanja? Watu wangapi walituahidi?
Walikuja na ramani nao.
Au Simba watu wangapi wameongopea kwamba utajenga kiwanja mpaka leo ugomvi ugomvi?
Uwanja wa AI lakini.
Wai Simba uko ule unajengwa na hivi leo ushaanza. Mimi leo asubuhi nimetoka hapo, Wachina wamejaa pale kama China vile. Mainjinia kibao mpaka wengine wametoka Majerumani huko. Kumbe nimegundua.
Kuna jamaji pale.
Majamaji, uwanja unakuwa juu, hata ukiwa Mbagala unauona, ukiwa Kigamboni unauona, ukiwa stendi ya Magufuli kwa unauona, ukiwa beach wapi Mbezi huko utauona, unakuwa juu. Wewe unafahamu mchezo na Wachina kumbe. Tena Wachina wameleta na ndugu zao wengine wa Ujerumani. Wako Wajerumani pale, wako Wachina pale, wote wanashirikiana kujenga hicho kiwanja. Kuna magreda hapo, hata magari ya Tanzania madogo, magari ya kila aina. Hili linazoa, hili linakamata, hili linafanyaje, vyuma pale vimejaa, kila aina chuma unachokijua duniani kiko pale.
Matofali ya kujenga uwanja yanatoka wapi?
Matofali kutoka Ujerumani, wewe vipi na wewe?
Sio nafyatuliwa hapa hapa.
Mavi, kuna tofali hapa Tanzania na wewe? Hapa kuna tofali Tanzania kujenga uwanja ule. Tofali zinakuja na ndege kutoka Ujerumani. Unafika kazi ndogo inafanyika hapo. Hapo kuna balaa.
Ni vifaa. Kwa hiyo vifaa vyote vya kujengea uwanja vinavyotoka Tanzania ni kipi na kipi?
Yaani sijajua mpaka mchanga utalifaa kwa kuchanganya simenti si na nini. Kukoroga inatoka Ujerumani, China. Hapa Tanzania kitoki kitu. Nimekwambia ni uwanja bora. Yaani mkataba wake ukishamalizika ule uwanja, mkataba utakukale miaka. Wewe mpaka wewe na wajukuu zako wote mtakuwa duniani hampo, uwanja bado upo vile vile, hujui hata kile kimeanzia wapi.
Azam nao uwanja, KMC nao uwanja.
Wewe kuna unajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Azam, unajua kuna uwanja wa mpira jamani, sisi tusemeje? Hata kama kule Jisamulo sio au Azam, vile viwanja gani na nyinyi vile? Yale mashamba mpunga na nyinyi, kiwanja kinakuwa vile. Yanga ndio anajenga uwanja Afrika, katika Afrika nzima kiwanja anajenga Yanga. Hata TP Mazembe wenyewe hawana kiwanja kama hicho. Yanga ndio anajenga kiwanja.
Simba nao nimeona pia
Sasa kaza kuingilizia na wewe Simba amefanyaje? Simba hao hata kadi za wanachama hakuna.
wameweka mchoro nao.
Watajenga kiwanja hao. Hivyo unaona Mangungu ana akili. Mangungu mjanja. Na nikwambie sasa uchaguzi wa mwaka huu anashinda tena. Pale akifanyiki kitu pale.
Hawezi kushinda bana.
Pale akifanyiki Mangungu anashinda, Mondo timu kanunua, pale akifanyiki kitu ni vurugu tu.
Sasa Mosi ndo kiboko kabisa.
Maendeleo yako Yanga.
Akishinda si fresh.
Yako kabisa wakati kadi hakuna wala ni vurugano kwa timu yule Jiruti sio muhaya yule. Anakwambia timu anaitaka, wana vurugu wana ugomvi pale.
Mo ana hela.
Hakuna hata afuatilie huyo.
Mo Dewji zimetoka takwimu, bado amekuwa tajiri namba 1 kwa vijana Afrika.
Utajiri wa kwake lakini sio Wewe kwani una ndugu zako wenye uwezo?
GSM nayo ipo ndani lakini amepigwa chini kabisa. Nao.
Lakini ukitaka kusaidiwa si unasaidiwa na watu wengine kina Dominic Salamba kina nani marafiki si ndio wanakusaidia.
Ndio.
Ndugu yako ana hela kabisa lakini ukimwambia mimi na malaria anataka mpaka uende sio mpaka ufe ndio aje kwa kuzike, maka haelewekaji. Mtu baki ndio mwenye msaada kuliko hata ndugu yako nikwambie sasa. Kwa hiyo hata Mo ni mjanja, hizo hela yeye na familia yake. Azitoi kwa Simba ngo. Kwanza anadai. Mpaka sasa anadai bilioni 150 na ngapi sio anadai. Anadai Simba. Ile jengo lenyewe atakuchukua.
Katoa kwa mapenzi yake.
Ile kilabu la Simba lile pale Msimbazi lile. Lisiokuwa na rangi ile bovu bovu lile. Mo anakwambia ile mali yake anataka kuchukua. Uwanja Mo Arena wake kaandika jina lake. Lakini uwanja wa Yanga utaandikwa Yanga Sports Club. Wewe vipi bwana wewe?
Sitaitwa sio GSM Sports Club.
Unaandikwa Yanga Sports Club, sio GSM. GSM yeye tunaweka sanamu sisi mashabiki la kumfurahia kwamba mambo aliyotufanyia.
Bana, safi sana Kadege Chauya.
Nashukuru sana bwana.
Poa.
Haya.